Halo, Bwana Yesu asifiwe. Leo katika pitapita zangu za YouTube nimekutana na video ambayo kuna Muislamu hapa. Huyu anaitwa Shafii. Kuna maelezo fulani hivi ya kwenye Biblia ambayo yanahusu habari za Yesu Kristo na habari za Yohana Mbatizaji. Sasa kuna baadhi ya maneno ambayo anaonekana kwamba anafafanua, lakini kumbe ndo anaharibu zaidi. Sasa nataka tumsikilize hapa, alafu tutakuja kutathmini hoja zake ili tujaribu kumwelekeza kwamba Biblia sio kitabu cha kuvamia vamia tu. Lazima uwe na Roho Mtakatifu, lazima pia uwe na nia njema, ndipo unaweza kuielewa nini inasema. Kwa hiyo tunamsikiliza hapa hoja zake, alafu tutampeleka shule, tutamfundisha ili ajue kwamba imani yetu ya Ukristo ni nini na ni jinsi gani anaweza kutafsiri maandiko kwa usahihi. Ngoja tumsikilize hapa, alafu tutakuja kuendelea katika kile ambacho amekizungumza hapo. Ubarikiwe.
Tuna wasiwasi na ili andiko kama sisi Waislamu. Wasiwasi wetu uko vipi? Wasiwasi wetu unapatikana katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa kwanza. Mathayo 11 mstari wa kwanza, andiko letu linatupa shaka hapa. Twende vizuri kabisa. Andiko linasema mstari wa pili, naye Yohana, huyu ndio aliyembatiza nani? Tunaambiwa Yesu.
Yesu.
Aliposikia huko gerezani. Sawa.
Ndio.
Nini maana ya kusikia? Alisikia yuko gerezani matendo yake Kristo. Yohana yuko gerezani, anasikia kuna mtu anafanya nini? Matendo. Aliwatuma wanafunzi wake kumuuliza. Umeelewa? Wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwengine? Wanamuuliza, wewe ndo yule ajaye au tumtazamie mwengine? Yohana akiwa gerezani, kumbuka hapo Sheikh Saidi, anasikia matendo ya Bwana Yesu, Yesu akiwa nje.
Ndio.
Yohana anauliza wanafunzi wake wakamuulize, wewe ndio yule ajaye au tumtazamie mwengine? Unajifunza nini kwenye Kiswahili hiko?
Kwanza hawana uhakika
Aha.
kwamba ndio maana wanamuuliza wewe ndo yule ajaye. Na pili, au tunaweza kurudisha nyuma kwanza alimsikia hayo matendo yeye akiwa gerezani.
Gerezani, sawa. Anasema wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwengine? Yohana anajua Kristo atakuja, lakini yeye yuko gerezani, anasikia matendo yanafanyika. Anatuma watu wakamuulize, yeye ndiyo yule ajaye au tumtazamie mwengine? Kwa maana hajaonana naye. Umepaelewa Sheikh Saidi?
Sawa.
Eh?
Sawa sawa.
Au hujaelewa?
Nimekuelewa.
Umeelewaje?
Nimekuelewa. Anavyosema kwamba yeye ndo yule ajaye au tumtazamie mwingine, kwa maana alishapata habari kwamba huyu atakayekuja atakuwa hivi hivi hivi.
Eh. Au? Ehe. Eh. Ndiyo,
Sasa kwa kuwa anasikiliza yale matendo na anakuwa anayasikia aliyakuwa yeye yupo gerezani, anataka kuthibitisha kweli ndiyo yeye au kuna mwingine atakayekuja.
eh. Eh. Gerezani, asante sana. Ehe, atakaye kuja, asante sana. Kwa maana hapa hajakutana naye, si ndio hivyo?
Sawa sawa.
Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Tuko pamoja Sheikh Saidi?
Ndiyo, ndiyo.
Yohana yuko wapi?
Gerezani
Anasikia habari za nani?
za Kristo.
Anauliza, yeye ndio ajaye au tumtazamie?
Mwingine
Je, alitoka gerezani? Twende katika Mathayo 14 mstari wa kwanza. Ndio maana nakwambia katika kitu ambacho kinajichanganya, Biblia inajichanganya sana. Historia hiyo. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika. Alitoka wapi kwenda kuonana na Yesu wakati kakatwa kichwa gerezani?
naye alisikia tu.
Naye alisikia tu.
Mambo yanahitaji kusoma haya.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Mambo yanahitaji elimu kubwa. Si tumesoma hivi vitu tunaposema.
Yeah, namna. Sawa ndugu zangu, naona tumemsikia hapa hoja zake ambazo amezihoji. Anasema kwamba Yohana akiwa gerezani akatuma ujumbe kwa Yesu ya kuuliza ni kwamba ni yeye ama tumsubirie mwingine. Lakini pia akasema kwamba Yohana akiwa gerezani alikata kichwa. Sasa kama Yohana akiwa gerezani alikata kichwa, inakuwaje ya kwamba Yohana ndiye alimbatiza Yesu wakati Yohana alisikia habari za Yesu akiwa gerezani na Yohana hakuwahi kutoka nje baada ya kufungwa, alikatwa kichwa. Sasa inakuwaje ya kwamba Yohana ndiye alimbatiza Yesu? Sasa huyu ndugu yetu ambacho kwanza anatakiwa akijua, ambacho kwanza mpaka kufikia hapa ameshakosea kabisa. Kwanza hii Mathayo, ukisoma Mathayo sura ya 3 mstari wa 12, Mathayo sura ya 4 mstari wa 12 inasema kwamba basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema. Hiyo mstari wa 15 imeendelea hapo. 17 inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hoja hapa inaanzia ni kwamba mara baada ya Yohana kumbatiza Yesu kuna jambo lilitokea, Yohana akafungwa. Na huyu ndugu ambacho akijui ni kwamba Yohana na Yesu Kristo hawa ni ndugu. Na Yohana alikuwa anajua Yesu ni mtu wa namna gani. Na ndio maana hata wakati anaenda kumbatiza Yohana alisita akisema kwamba Yesu ungenibatiza mimi wewe, sio mimi nikubatiza, kwa sababu Yohana alimjua Yesu ni nani. Umeona eh? Sasa hoja ambayo huyu ndugu hajui ni kwamba, wakati Yohana yupo gerezani na anatuma ujumbe kwa watu baada ya kuwa anasikia habari za Yesu kwamba wakamuulize Yesu kwamba je, ni wewe au tumngojee mwingine? Yohana matarajio yake yalikuwa ni kwamba kwa sababu anamjua Yesu ni nani, na Yesu pia ni ndugu yake, kwa sababu hawa walikuwa ni ndugu, sawa? Kwa Yohana alitegemea kwamba kwa sababu Yesu ana nguvu, ana uwezo, eh? Ndio maanake Yohana alijua kabisa kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kumtoa gerezani, lakini alitarajia kwa muda mrefu kwamba labda huenda tukio hilo lingefanyika. Kwa hiyo sasa ndo matarajio yake yakawa hayaendi kama ambavyo alitarajia. Ndio maana ikabidi atume wanafunzi wake wakamuulize, hivi ni wewe ama ni mwingine? Ina maana yeye alijua kwamba kwa vile Yesu ni mtu wa namna ambayo anamfahamu, huenda angekuja akamtoa gerezani. Lakini amekaa muda mrefu yuko gerezani, Yesu hakuja hata kumuona. Maana hizo habari hatuambiwi kabisa kwamba hata Yesu hakuja hata kumsalimia. Hizo habari hazipo kwenye Biblia. Kwa Yohana matarajio yake yalipofikia kikomo, ikabidi atume wanafunzi wake wakamuuliza, je, ni wewe kweli au ni mwingine? Lakini baadaye Yesu akawaonyesha wale wanafunzi ya kwamba kama mnavyoona vipofu wanaponywa, viziwi wanasikia hivi na hivi. Umeona? Kwa hiyo huyu ndugu ambacho alikosea kwanza, amesoma Mathayo sura ya 11 lakini ameshindwa kuanza kusoma Mathayo sura ya 4. Kwamba ambacho akijui ni kwamba Yesu baada ya kuwa amebatizwa na Yohana, kipindi kifupi kilitokea hapa, Yohana akafungwa. Sawa, kwa Yohana alipofungwa na akaendelea kusikia mambo ambayo Yesu huyu ambaye alimbatiza anayafanya huko mitaani. Halafu akifikiria kwa vile ambavyo anamjua Yesu, lakini anashangaa Yesu hakuja hata kumuona. Kwa hiyo ndo maana pale akawatuma wanafunzi wake waende wakamuuliza, hivi ni wewe kweli? Ni wewe kweli ama ni mwingine? Maana kwa hoja ya ndugu yangu hapa ameshindwa kuchanganua ya kwamba Yohana na Yesu wamekutana hata kabla ya Yohana hajafungwa.
Yohana alipofungwa ndipo Yesu akaanza mahubiri yake. Baada ya Yohana kuwa amefungwa ndipo Yesu akaanza mahubiri yake. Umeona, Mathayo sura ya 4 mstari wa 12 inasema hilo jambo kwamba ni baada basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa alikwenda zake mpaka Galilaya. Yaani mahubiri ya Yesu yameanza baada ya Yohana kufungwa. Hichi ndicho ambacho ndugu huyu amekikosea, kwamba amefikiri kwamba sijui hata amefikiri kitu gani, lakini jibu ni kwamba Yohana na Yesu walikutana katika ubatizo, lakini Yohana alipofungwa ndipo Yesu akaanza mahubiri yake. Na Yohana kwa namna ambavyo alikuwa anamjua Yesu alitegemea kwamba Yesu huenda angefanya kitu akamtoa gerezani. Kwa hiyo baada ya kuona muda unazidi kwenda, lakini matarajio yake labda hayaendi sawa sawa, ndipo ambapo alituma wanafunzi waende wakamuulize, kwa sababu pia huyu ndugu yake kabisa huyu, na ndio maana hata kipindi cha mimba yake yule Mariamu mamake na Yesu alienda kwa Elizabeth mamake na Yohana akakaa naye kwa miezi mitatu. Kwa hawa ni ndugu kabisa hao. Kwa Yohana sana anashangaa kwamba mbona haji hata kuniona, haji hata kunitoa. Kwa ndio maana sasa alipopata huo wasiwasi akaamua kutuma wanafunzi wake waende wakamuulize. Umeona eh? Kwa hiyo huyu ndugu anasema kwamba Yohana alifungwa na baada ya kufungwa hakuwahi kutolewa nje, kwa maana yake Yesu na Yohana hawakukutana. Kwa Biblia inasema uongo. Jibu ni kwamba ndugu yetu huyu amevamia tu andiko la juu Mathayo sura ya 11, lakini ameshindwa kuja kuanzia Mathayo sura ya 4 aya ya 12 ambayo ndio inaongelea kwamba baada ya Yesu kuwa amebatizwa kwa muda kidogo ulipopita, Yohana akawa amefungwa, na Yohana alipofungwa ndipo sasa Yesu akaanza kufanya kazi yake ya uhubiri. Sawa jamani, endeleeni kujifunza hapa, na bado kuna hoja ambazo nyingi amezisema huyu ndugu yetu Shafii, tutamjibu zaidi.